Habari. Yes, kwa majina naitwa John Mwingira. Mimi ni mwajiriwa wa serikali, nimeajiriwa na taasisi inaitwa TMDA. Pamoja na kwamba ni mwajiriwa, lakini pia huwa nafanya masuala ya ujasiriamali kwenye nyanja mbalimbali. Eneo mojawapo huwa natoa semina za wajasiriamali, na leo hii nimeandaa program maalum kwa ajili ya waajiriwa, watu wote ambao wameajiriwa, whether umeajiriwa na serikali, whether umeajiriwa na private sector, much as unaitwa mwajiri. Nimeandaa program maalum kwa ajili ya kuwa guide mfuko mzuri wa kufanya uwekezaji au mifuko mizuri ya kufanya uwekezaji kwenye UTT, ambayo kwa sasa hivi kama unavyojua kwamba kumekuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana, na kweli watumishi wengi sana wameitikia sana swala la kuwekeza na UTT. Lakini changamoto kubwa ambayo nimeiona utafiti nilioufanya ni kwamba watumishi wengi sana ni wale waajiriwa wanawekeza bila kujua exactly ni mfuko gani anaweza akawekeza au mifuko ipi anaweza akawekeza ili aweze kubenefit kwa sasa, yani awe amejikomboa kifedha kwa sasa, lakini pia imwezeshe atakapokuwa ana staff aweze kuishi maisha yake kama alivyokuwa kwenye ajira au ikiwezekana hata zaidi ya vile alivyokuwa anaweka kwenye ajira. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya investment kwenye maeneo ambayo in fact baadaye wanakuja wanajilaumu. So ujio wa hii mifuko kama ya UTT ni suluhisho kwa waajiriwa kama kuanza kujiandaa kustaafu kwa furaha. Ukitaka kustaafu kwa furaha, anza kuwekeza kwenye UTT, kwa sababu of course tunafanya uwekezaji kwenye maeneo mengine, lakini watu wanajenga majumba makubwa, watu wanajenga, lakini in fact wengi wale ambao utafiti mdogo niliofanya, wengi baadaye baada ya kustaafu wanakuja kubaini kwamba zile investment in fact wamewekeza kwenye investment ambazo haziwalipi kama vile ambavyo walikuwa wametarajia. Kwa mfano tu tuseme umejenga nyumba yako ya milioni 200. Hiyo nyumba katika hali ya kawaida kumpata mtu ambaye atapanga labda kwa mfano kwa hiyo nyumba kwa ikauletea hata milioni 2 kwa kila mwezi, likelihood ni ndogo sana, ndogo sana. Pata una bahati sana, lakini the same amount of money kupitia hii mifuko unaweza ukawekeza na ukajikuta unapata more than 2 million kila mwezi na pesa yako iko pale. So ni kind of investment ambayo nafikiri kama ukijipanga vizuri kwa watumishi itaweza kututatulia sana tatizo lile ambalo la kustaafu afu baadaye unajikuta unakuwa frustrated kwa sababu umejenga ma white elephant tunasema, umewekeza kwenye maeneo ambayo return on investment in fact sio vile ambavyo ulikuwa unatarajia. So ni mafunzo ambayo kwanza ni bure na tutatoa guidance kuhusiana na hii mifuko, mfuko gani uchague au mifuko gani uchague, ili lengo ni kwamba uchague mifuko ambayo itakufanya sasa hivi wakati uko kwenye ajira uishi maisha ya uwe huru, uwe una uhakika, uwe unasema unakuwa liquidity yako inakuwa nzuri, kwamba ukipata vishida vidogo vidogo unaweza ukavitatua, lakini pia uwe una long term plan kwamba kwenye safari yako ya kustaafu unajipanga siku ile umepata barua yako ya ajira, pale ndio safari yako ya kustaafu. Na kama uamini, siku hizi angalia kwenye cheki namba yako, kwa wale ambao wanatoka kwenye utumishi wa umma, ukiangalia kwenye cheki namba utakuta tayari na tarehe yako ya kustaafu imeandikwa pale. So ni mpango wako binafsi sasa kuanza kujipanga kuanza safari yako ya kustaafu. So nakukaribisha sana ujoin mafunzo haya kama utakuwa interested. Kama nilivyosema, mafunzo haya ni bure, usipoteze muda, tafadhali join. I'm sure hata kama umeshajiunga kwenye mfuko wowote wa UTT tayari kuna kitu utakipata ambacho kitakuongezea uelewa wako kwenye kufanya investment. Kuweza kujisajili na programu hiyo ni rahisi sana. Unachotakiwa kukifanya ni kutuma message ya WhatsApp kwenye namba 0744085050. Then kupitia hiyo message ya WhatsApp unaandika tu neno nisajili, nitakusajili kwenye hiyo program, then nitakutumia details za wewe kuingia darasani. Au kama unaona kazi kutuma message ya WhatsApp, basi una kwenye video hii unayoangalia chini hapo kuna link ambayo ukibonyeza imeandikwa bofya hapa sasa kujisajili. Utabofya hiyo linki, Utajaza details zako. Kupitia hizo details mimi nitakutengenezea account kwenye hiyo online platform yangu ili uweze kuingia darasani sasa hivi. So chukua hata sasa hivi ili tuanze kusoma kwa pamoja. Karibu sana.